Kabla ya muadhini kukaribishwa kwenda kufungua somo zetu, nilitaka tukumbushane jambo moja, ndugu Waislamu. Hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Ibn Umar radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu anapodhamiria kula ale kwa mkono wa kulia, na ukitaka kunywa unywe kwa mkono wa kulia. Kwa nini? Fa inna shaitana yakulu wa yashrabu bishimal, hakika shaitani yeye akila huwa yuwala na mkono wa kushoto na akinywa huwa yuwanywa na mkono wa kushoto. Kwa hivyo hii ni hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana sisi Waislamu na wakati kama huu wa kufungua mwadhini, itakavyokuwa jitahidi Muislamu utumie mkono wa kulia. Ukila tumia mkono wa kulia, ukinywa tumia mkono wa kulia. Ukitumia mkono wa kushoto, kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa wewe umejimithilisha na shaitani. Kwa hivyo ujumbe ni kama huu. Lakini sasa Muislamu anatumia ujanja gani? Muislamu anachukua gilasi ama maji, anachukua kwa mkono wa kulia, alafu anawekelea mkono wa kushoto chini. Yasaidia nini? Kivyovyote hii ni single use, yani hizi plastic utakunywa na watupa, si kwamba utachukua upeleke nyumbani. Sasa chukua kwa mkono wa kulia, hata kama una mafuta mkononi, hata kama umekula tendo, una mafuta, una sukari, una kitu chochote, chukua kwa mkono wa kulia, unywe maji, weka chini, chukua chakula ule. Lakini Muislamu anafanya nini? Anachukua mkono wa kulia, anawekelea mkono wa kushoto chini, yuanywa maji. Ama anashikilia na mkono wa kushoto, anaweka mkono wa kulia chini, yuanywa maji. Haisihi ndugu Muislamu. Ukitaka kunywa tumia mkono wa kulia, ukitaka kula tumia mkono wa kulia. Hapa uwanjani, hata ikiwa ni nyumbani mathalan, hizo vikombe ama sahani ambazo watumia wewe, si kwamba ukimaliza kutumiwa zitarejeshwa kabatini, lazima zitaenda kuosha. Sasa Muislamu anaona ugumu wa kuchafua kikombe, anakula kwa mkono wa kulia, anakunywa kwa mkono wa kushoto. Anaona ugumu akishika na mkono wa kulia atachafua kikombe. La, Muislamu, haifai. Ule mkono wa kulia, shika na mkono wa kulia, itachafuka, itaoshwa, itawekwa mahali pake. Sawa Waislamu? Kwa hivyo sisi wote ni ambassador. Mwangalie mwenzako akitumia mkono wa kushoto, jaribu kumshauri. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia jambo unaweza kulikataza kwa njia tatu. Jambo baya unaweza kulikataza kwa njia tatu. Ama ukamwambia yule mtu akitumia mkono wa kushoto, mwambie ya jamaa, tumia mkono wa kulia. Ikiwa ikiwezekana kuna watu utamwaibisha nini, unaweza ukamuonesha kwa mfano. Yeye anatumia mkono wa kushoto, mkionana wamfanya wamuonesha kwamba haijuzu. Unaona, ikiwa ikiwezekana, option ya mwisho ni kunyamaza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kunyamaza ni udhaifu wa imani. Kwa hivyo Muislamu, ukimwona mwenzako anafanya jambo kama hili, mwambie usitumie mkono wa kushoto, shetani watumie mkono wa kushoto. Mtume ametuhimiza tutumie mkono wa kulia. Kama ukuweza kumwambia, muoneshe kwa mfano, muoneshe, atajua, ataelewa kwamba haifai kutumia mkono wa kushoto. Especially hizi cup kama nilivyozungumza ni single use za kutupa. Kwa nini utumie mkono wa kulia na unywe na mkono wa kushoto? Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.